Asifiwe. Ningependa tuendelee kujifunza kupitia mada kusudi la maisha yako, na tulifika mahali ambapo tunaangalia hatua ambazo mtu aliyefahamu kusudi la maisha yake anatakiwa kuzichukua. Hatua moja wapo leo hii ningependa tujifunze hatua ya kuto kusikiliza wakosoaji. Katika kila mazingira ya maisha kuna watu ambao kazi yao ni kuwakosoa wengine. Yaani wanapenda kuangalia mambo kwa mtazamo ulio hasi. Bwana Yesu alivyokuja, alipokuwa akifanya huduma yake hapa duniani, walikuwepo. Musa alipowatoa Waebrania kule utumwani Misri, walikuwepo wakosoaji. Tena mpaka ndugu zake na Musa, Miriam na Haruni walimkosoa. Yesu alikosolewa na Mafarisayo, Masadukayo, watu kadha wa kadha ambao walikuwa na mtazamo tofauti naye. Kwa hiyo wakakosoa sana kile ambacho alikuwa anakifanya. Mtume Paulo alikosolewa sana tu alivyokuwa akihubiri injili ya neema, alikosolewa. Walikuwepo watu waliokuja kutoka kwa wahafidhina waliokuwa katika dini ya Kiyahudi, wakakosoa vile ambavyo Mtume Paulo alikuwa anafanya huduma yake, wakakosoa ili waweze kuwaelekeza wasikilizaji au kadamnasi kwenye mambo tofauti na neema. Na huduma ya Mtume Paulo ya kuhubiri neema ilimpelekea akapata maadui wengi sana. Miongoni mwa Wayahudi walikuwepo watu ambao walikuwa tayari kufunga siku 40 bila kula chakula chochote mpaka wamehakikisha wamemuua Mtume Paulo. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa anahubiri injili ya neema, alikuwa anafanya kile ambacho Mungu alimuita kukifanya kwenye maisha yake. Kwa hiyo kwenye maisha haya tunayoyaishi, ukitaka kutimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yako, usitazame wakosoaji. Wakosoaji, naweza nikawa mimi nakosoa kile ambacho wewe unakifanya, lakini sijui Mungu ameongea nini na wewe, sijui Mungu amekuongoza nini katika kukifanya kile unachokifanya. Kwa kumkosoa mtu, ninakuwa ninampunguza mwendo kasi wake wa kuelekea katika kutimiza kusudi la Mungu. Kwa hiyo swala isiwe wakosoaji watapungua, wakosoaji hawatapungua, watakuwa wengi tu. Wengi watakosoa kile ambacho unakifanya kwa sababu hawajui kwa nini wewe unafanya hicho unachokifanya. Hawajui unasukumwa na nini kufanya kile unachokifanya. Hawajui kwa nini kama wewe ni mtumishi, kwa nini unafanya utumishi vile unavyofanya. Watakuja wakukosoe. Kukukosoa maana yake ni kusema vitu hasi kuhusiana na kile unachokifanya, kwamba hakijakaa vizuri, kwamba hakiendani na viwango fulani ambavyo wao wanavifikiria. Unaweza ukawa na huduma, unaimba labda huduma ya uimbaji. Ndio Mungu amekuita katika huduma ya uimbaji. Wako watu ambao wangependa wewe uimbe kama mtu fulani anavyoimba, kwa hiyo wanakukosoa. Unaweza ukawa una huduma ya kuandika vitabu. Mimi ninayo huduma ambayo katika huduma yangu naandika vitabu. Nimeandika vitabu vingi. Mwanzo kabisa nilipoanza kuandika vitabu, nilianza pale nilipokuwa. Nikaanza na kitabu kimoja, nikakiandika, kikaenda kudurufishwa, kikawa printed. Kile kitabu kilikuwa na makosa. Hata pamoja na kuhakikisha kwamba Kuna watu wengi sana walifanya editing kwenye kile kitabu, lakini bado kilikuwa na makosa. Mtu ambaye anakisoma hicho kitabu kwa kukikosoa hawezi kupata kilichopo kwenye kile kitabu. Hiyo ni moja. Lakini pili, anaweza kumkatisha tamaa yule mwandishi wa kitabu, kwa sababu yeye lengo lake ni kukosoa tu. Anataka akosoe umeandika, yani kile ulichoandika. Kwa nini? Kwa sababu hakubaliani nacho. Yeye hataki kujifunza chochote katika kile ulichokiandika. Kuna mtu mmoja alinikosoa, nilipelekea kitabu changu nikamwambia hiki kitabu ni kizuri, baada ya kuwa nimeshakirekebisha, kwa sababu toleo la kwanza lilikuwa na makosa, toleo la pili nikalirekebisha likawa safi. Nikasema ngoja hiki kitabu nipeleke mahali ambapo wanaweza kukipokea watu wengi wakafaidi, sio tu kwa ajili ya mimi kufaidi kwa kuuza vitabu, lakini kile nilichoandika, kile ambacho nimepewa kukiandika, je, hakiwezi kuwasaidia watu wengine? Kwa hiyo nikampelekea mtu ambaye alikuwa na ushawishi kweli kweli, angeweza kusababisha watu wengi sana wakajifunza kutokana na kile kitabu nilichoandika na mambo ambayo yaliandikwa kwenye kile kitabu. Yule mtu, yaani mtazamo wake ulikuwa ni kukosoa tu. Kukosoa vipi? Anasema, bwana, haya mambo unayoandika sivyo Biblia inavyosema. Unawadanganya watu wewe. Kwa nini unadanganya watu? Baada ya amekichambua kitabu mwanzo mpaka mwisho. Anaweka hapa swali, anaweka swali. Mimi sikumjibu swali lolote kwa sababu nilishajua mtazamo wake. Yeye alikuwa anataka kukosoa. Mwishoni kabisa mwa critics zake akanishauri kwamba bwana, kuna kitabu ambacho mimi naandika. Yaani yeye alikuwa anaandika kitabu. Kwa hiyo kile kitabu alichokuwa anaandika yeye ndio kiko sahihi kabisa kuliko vile vitabu nilivyoandika mimi. Kwa hiyo mimi ninunue kile kitabu nisome, nisiwadanganye watu. Kaniandikia kabisa, anaguswa moyoni kwamba yani naumia sana moyoni mwangu kwa sababu unawadanganya watu. Nikasema sawa, nashukuru bwana. Nikamwacha. Kwa hiyo sikuweza kupata nafasi ya kuuza kile kitabu kwenye duka lake kwa sababu of course yeye ndo alikuwa anakisimamia. Hicho kitabu kinapatikana kwa mtu yote anayekitaka. Ni kitabu kizuri. Haijalishi wewe unaamini nini, lakini kinaweza kukupa msingi wa wewe kusonga mbele, kuendelea. Sio lazima uchukue kila kitu nilichokiandika kama nukta, kama final. Una nafasi na wewe ya kusoma na kujifanyia maamuzi ndani yako, lakini angalau umesoma. Watu wangapi ambao wanafahamu utambulisho wao katika Kristo leo? Huko mbali, wangapi wanafahamu? Ndio hicho kitabu nimeandika, utambulisho wako katika Kristo. Nikaandika kitabu kingine kinaitwa Mwanafunzi wa Injili. Kuna bwana mmoja alikuwa anajiita ni mtumishi, naye anakaa anakuja nyumbani, akapewa kile kitabu akakisoma. Hasa kwenye kile kitabu kwanza kinafundisha kwamba unatakiwa kumwamini Yesu, unatakiwa kuwa mwanafunzi wa Yesu, unatakiwa wewe mwenyewe kufika kiwango cha kujitegemea, kuweza kuyapokea mambo ambayo Mungu amekuamuru, amekupatia maishani mwako na kufanikiwa wewe mwenyewe. Usitegemee watu. Yule ndugu alivyokuja, kwanza alikuwa ni kijana mdogo, ameniandikia nyaraka kwenye akaunti yangu, anasema wewe ni mtu unayemsaidia shetani kazi, wewe unamsaidia shetani kazi. Wewe inawezekanaje? Kwa sababu mwisho wa kila kitabu nimeandika maelekezo ya mtu kama hajaokoka, akisoma tu yale maelekezo akaelewa, akaamini moyoni mwake mistari niliyoandika, akakiri kwa kinywa chake, anaokoka. Rahisi kiasi hicho. Yeye anasema sio rahisi kiasi hicho. Lazima kila mtu ili aokoke ni lazima azaliwe na mwanadamu, awe na baba wa kiroho. Amekoti mistari kadhaa kwenye Biblia out of context.
Sema ni lazima awe na baba wa kiroho. Sasa yeye alikuwa ni baba wa kiroho wa baadhi ya watu, na alikuwa anaamini sana katika hiyo idea ya kuwa baba wa kiroho. Alikuwa anatembea na wale watu ambao anasema yeye kawazaa kiroho, na anashikilia mstari mmoja umeandikwa kwenye Wakorinto wa pili, nafikiri sura ya 4, mahali fulani anaandika Mtume Paulo anasema kwa habari ya mnao walimu wengi, lakini kwa habari ya mababa mimi ni baba, ndio baba yenu, kwa maana mimi nimewazaa, nimeugua kwa ajili ya kuzaliwa kwenu. Kwa hiyo kwa kutumia mstari huo anathibitisha kwamba lazima kila anayeokoka aokoke kupitia baba wa kiroho. Sasa approach aliyoitumia kujaribu kuwasiliana na mimi, sema wewe unamsaidia shetani kazi kabisa kabisa. Haiwezekani mtu akaokoka bila kuwa na baba wa kiroho. Akaongea maneno makali kweli kweli. Mimi nilichokifanya nifanya kitu rahisi tu. Nikamwambia bwana, mimi nashukuru sana, lakini ngoja nikuulize swali moja. Wewe umeitwa na Mungu? Mimi najua nimeitwa. Kile ninachokifanya, unachokikosoa, najua Mungu ameniita kwa ajili ya hicho. Wewe umeitwa? Sio kwa habari, sio hamna, sio habari ya kuitwa. Wewe unamsaidia shetani. Nika block kabisa kwenye ile mawasiliano yetu tuliokuwa naye, nikamblock, nikamfuta kabisa. Kwa sababu ni mtu ambaye lengo lake ni kukosoa kwa kusudi la kuumiza na kuifanya kazi makusudi ya Mungu kwenye maisha yangu yasisonge mbele. Kwa hiyo nimeendelea kuandika vitabu vingi sana. Vitabu vingi sana nimeandika ambavyo vinaweza vikawasaidia watu tofauti mahali tofauti. Kama ningemsikiliza mtu kama yule na wengine wengi kweli kweli ambao wenyewe hawajafanya kitu chochote, hawafanyi kitu chochote cha ufalme, wenyewe kazi yao ni kukosoa. Wenyewe watakachokifanya ni kukukosoa tu. Watatafuta watumishi kwenye mtandao ili wawakosoe. Hawatafuti watumishi ili wabarikiwe na kile ambacho Mungu amekitumia, amekisema kupitia wale watumishi. Mtu mwingine atakuwa na orodha ya watumishi ambao ana makosa nao, anachunguza tu makosa yao. Una kitu kizuri unachoweza kukipata kutoka kwa mtu? Kama huna, basi usitafute kumwangusha, kumshusha mwenzio. Lakini maalum kabisa kwa wale ambao wameitwa, ambao Mungu ana makusudi kwenye maisha yao, Mungu ana makusudi kwenye maisha yetu, tusisikilize wakosoaji. Mara nyingi sana wakosoaji lengo lao ni kumwangusha mtu. Yaani wanakukosoa mpaka uanguke, uondoke kabisa. Na hicho sio kitu cha Mungu. Wale Mafarisayo walihakikisha Yesu ana wakati mgumu wakati wote. Hapumui. Wanakosoa kwamba wewe unafanya miujiza kwa kutumia Beelzebuli, sijui una wewe muongo, sijui wewe, yani ni kukosoa, kukosoa, kukosoa tu. Na wakati wote walikuwa wakimwangalia akifanya muujiza, akiponya, wanataka kuona kama atafanya muujiza ili aponye. Lengo ni nini? Kumkosoa tu. Matokeo yake walipata nini sasa? Hatimaye walifika mpaka wakamuua na hawakumwamini kamwe. Kwa hiyo mkosoaji yoyote anayekuja kukukosoa tu, usimsikilize. Wewe fanya kile kitu ambacho Mungu amekuelekeza kukifanya. Ukifanya kwa makosa kwa 90%, sawa. Si Mungu amekuelekeza kufanya, utarekebisha yale makosa. Hakuna mtu yeyote anayeanza kwa usahihi akafanikiwa kwa usahihi. Lazima kuwe na nafasi ya makosa. Makosa yale utakapoyarekebisha ndipo utajua kwamba ni Mungu anayekusaidia. Kwa hiyo kuna ukosoaji huo, lakini kuna namna nyingine ya kumwelekeza mtu. Hayo usiyapuuzie. Tutaendelea katika kipengele kinachofuata, tuangalie mambo ambayo hutakiwi kuyapuuzia katika kulitimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yako.